Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Kwa baraka zako unazonibariki maishani mwangu, sitaacha kukuabudu, sitaacha kukuabudu. Kwa jina naitwa Elizabeth Kayombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay, turudi nyuma kidogo. Labda una muda gani mpaka sasa kwenye huduma hii ya uimbaji?
Nina muda wa miaka 3 katika gospel.
Sawa sawa.
Unajua katika maisha ya kila siku, kila kazi ambayo mtu anaifanya kuna kuwaga kuna manufaa yake. Labda kwa upande wako mpaka sasa umeshapata manufaa gani?
Manufaa yapo, japo ni sio mengi sana, lakini yapo kwa sababu ninaimba nyimbo za Injili kwa kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Pia watu pia wameshaanza kunijua kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kila kazi ina changamoto zake. Labda vipi kwako tangu uanze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Aha, changamoto zipo. Kwa mfano, unajua unapofanya kazi nzuri ili iweze kujulikana, lazima uwe na pesa ili uweze kuendelea, ufanye kitu kizuri, utoe kitu kizuri na watu wakapate kufurahia. Kwa hiyo hapo pia pana ugumu. Pia ucheleweshaji saa nyingine wa kazi, umekwenda kurekodi wakakucheleweshea kukupa kazi, umefanya video ukacheleweshewa kupata kazi. Hizo zote ni changamoto pia, lakini mwishowe tunapewa kazi na tunazitoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kuna waimbaji wengi sana ambao wanafanya huduma kwa njia ya uimbaji. Je, kati ya hao ni mwimbaji yupi ambaye alikuvutia na wewe ukajikuta Elizabeth Kayombo ukaanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji mpaka hivi leo?
Mwimbaji aliyenivutia sana mimi ni Christina Shusho. Nampenda sana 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 sana, nampenda uimbaji wake, anaimba vizuri taratibu, yani nampenda kwa kweli kutoka moyoni.
Turudi nyuma kidogo hapo. Nini labda Christina Shusho ndio alikuvutia kwenye uimbaji na sio mwimbaji mwingine? Kwa sababu kuna akina Bahati Bukuku, kuna akina Rose Muhando na waimbaji wengine ambao wanafanya muziki vizuri tu wa gospel. Tufafanulie kidogo.
Mimi nimempenda Christina Shusho, sio kana kwamba wengine siwapendi, wote nawapenda, lakini unajua kila mtu kuna kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni. Wote wanaweza kuwa wanaimba vizuri, lakini akavutiwa na mtu mmoja.
Tuliwahi kuwaona wasanii wengi sana muziki huu wa gospel. Mfano akina Bahati Bukuku, akina Rose Muhando ni wasanii wakubwa tu ambao walikuja kwa kasi sana, lakini sasa hivi wamepotea, hawasikiki tena. Unadhani kitu gani ambacho kimewapoteza?
Wanaimba wapo, labda tu unajua uwezi ukawa unaimba mfululizo mfululizo, kuna ile kupumzika kidogo, yawezekana wanajipanga wakatoka upya tena. Unajua kazi ya injili sio ya kukurupuka, inatakiwa ujipange. Na sio kila wakati kutoa wimbo, kila wakati kutoa wimbo. Unajua uimbaji unatoka moyoni wa mtu. Kwa hiyo lazima ujitengeneze kwanza, sio kusema kurupuka leo nitatunga wimbo nitatoka. Hapana, inatakiwa ukae. Unajua uimbaji bwana, inatakiwa Mungu mwenyewe aweze kukuwezesha ili uweze kutoa nyimbo nzuri ambazo zinaweza kuwabariki watu. Kwa sababu tumeona watu wengi sana wakitoa nyimbo leo, kesho, kesho kutwa, ndio mwisho wako unakuta mtu analala. Mtu kama unataka kumwimbia Mungu, piga goti, omba sana, Mungu akupe kitu kizuri ambacho kinaweza kikawapa hata watu, yani wakapata kubarikiwa, wakajua Mungu yupo. Kwa sababu wanadamu tuna mambo mengi sana, tunahitaji kufarijiwa.
Labda unawaahidi nini mashabiki zako ambao siku zote wamekuwa wakifuatilia muziki wako?
Anawaahidi kutoa kazi nzuri ambazo watazifurahia. Pia ninaomba waendelee kunisapoti, kunitazama katika YouTube, Facebook, ili kuweza kutunyanyua sisi waimbaji tuweze kusonga mbele.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yeah man, Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia. PTV Tanzania. Mungu na akubariki.